Akizungumza na kamati hiyo ya uongozi katika ukumbi wa makao makuu ya KVZ Mtoni, amesema kukamilika kwa miradi hiyo kutatoa nafasi ya utekelezaji wa miradi mipya iliyobuniwa ambayo itawalenga wananchi kwa kuendeleza shughuli zao kwa kujiongezea kipato na kukuza pato la nchi. Aidha, Waziri Masoud amewataka wakuu wa mikoa na wilaya ambao ni wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama kuhakikisha kuwa vitendo vya kihalifu vinakomeshwa ili amani na usalama izidi kudumu katika maeneo yao.
Tuongeze nguvu katika suala la kuhakikisha operation za kulinda amani na utulivu zinaendelea. Na nimetaja maeneo machache. Leo kuna watu wanaiba nyaya za maji, watu wanakosa maji. Miundo mbinu ya taa zote zimeibiwa. Bahati mbaya ama nzuri, bahati nzuri tuseme zaidi, barabara zinajengwa, tutapata taa mpya. Lakini kama matukio ya wizi wa hizo nyaya hatukukomesha sasa, hata hizo mpya zitakazowekwa muendelezo utakuwa huo. Tukae pamoja, tutathmini upya namna ya kuhakikisha tunaendesha operation za ulinzi na usalama katika mikoa. Haya matukio ya hovyo yasitokee.
Naye mkurugenzi mipango, sera na utafiti Abdalla Issa Mgongo amesema wizara imefanikiwa kuratibu utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shughuli nyingine za kisekta kwa lengo la kuhakikisha huduma zote muhimu za serikali ziweze kuwafikia wananchi.
Wamefanikiwa kuratibu utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shughuli nyinginezo za kisekta kwa lengo la kuhakikisha huduma zote muhimu za serikali zinawafikia wananchi popote pale walipo. Miongoni mwa sekta zilizoratibiwa utekelezaji wake ni sekta ya uchumi wa buluu, afya, elimu, maji na masuala mtambuka. Ukuaji wa uchumi wa Zanzibar unategemea sana ukuaji wa sekta hizi ili kukuza ustawi wa jamii na wananchi kwa ujumla.
Mimi ni Usi Musa.